Kwa gharama yoyote, hakikisha unanyamazisha ndani yako hali ya kiburi na unainua hali ya unyenyekevu kwa gharama yoyote. Hakikisha hali ya kiburi ndani yako unainyamazisha. Nimesema mwanadamu yoyote ana kahali fulani hivi kama ka kiburi, kama ka utukufu tukufu. Ndio wanadamu tulivyo. Tusipopambana shetani atatuweza. Hakikisha kila wakati kale kahali ka kiburi ambacho Mungu anapingana nako, pambana nako kasitawale. Hali ya unyenyekevu ndio itawale. Na ndio hapo Mungu atatubariki mpaka tutashangaa. Tutaimba ule wimbo aliokuwa anaimba huyo kijana hapa mpaka tutashangaa kwamba Mungu, hii ni nini? Mungu anakufanyia vitu unauliza hii ni nini mpaka unalia mpaka uelewi. Jamani, wapendwa wangu, tuwe wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu ni gharama. Sio rahisi kwa sababu sio asili yetu, lakini inawezekana. Wapendwa, tuwe wanyenyekevu. Tuombe Mungu atupe roho ya unyenyekevu na tupingane na kiburi. Kiburi ndio kilimharibu Lucifer, akatolewa kule akatupwa huku duniani kwa sababu ya kuwa na kiburi, alikosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yeye Mungu mwenyewe ametuagiza, anataka tuwe wanyenyekevu tunapokwenda mbele zake. Kama anataka tuwe wanyenyekevu, na maneno yake anasema hivyo, na neno lake anasema Mungu kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu atuwezeshe kuwa wanyenyekevu. Hii ni siri kubwa sana ya mafanikio kwa maisha ya mtu. Lakini watu wengi sana hicho kitu hawajakigundua. Siri ya mafanikio yako ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Tutofautishe, maana kuna tafasiri mkisema unyenyekevu anaona kama ujinga. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu sio ujinga. Tena mara nyingi mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua. Anajitambua sana. Amen. Mungu alibariki neno lake.